Vuta N'Kuvute. Idea ilitoka vipi ya Vuta N'Kuvute?
Well, Vuta N'Kuvute tumesadifu kitabu cha Adam Shafi ambayo inaitwa Vuta N'Kuvute, na nilikisoma nilivyokuwa shuleni. Baada ya hapo, hata mimi kama mwandishi wa miswada ya filamu huwa mara nyingi natafuta inspiration kupitia hadithi na vitabu vya wazee wetu ambavyo wameviandika tayari. Maana kupitia Kiswahili vitabu vyetu vimefanya vizuri sana, hasa waandishi kutoka Zanzibar. Kwa hiyo nilikuwa napitia tena nikakuta kitabu cha Vuta N'Kuvute. Actually nilikuta kitabu cha Kuli. Nikakisoma, nikakipenda sana. Ndio nilikuwa navuta nikuvute pia, nikaanza kukisoma. Nilivyoishika tu sikuweza kuweka chini. Peji zote 247 nikazisoma. Nikasema hichi hapa kina maudhui na kina mvuto na kina lugha ya kisinema. Kwa hiyo nikaanza hiyo process ya kuibadilisha ili iwe movie.
Labda katika uigizaji wa movie ya Vuta N'Kuvute imechukua muda gani mpaka kuanzia kuanza mpaka kukamilika kwake?
Kwa kuanza, yani kusaini mkataba na Mkuki na Nyota kwenda kuomba hakimiliki kutengeneza filamu ilikuwa mwaka 2016, na uzinduzi wa kimataifa ulikuwa mwezi wa 9 mwaka jana 2021, na leo tuko hapa 22. Kwa hiyo unakuta ni miaka zaidi ya 5 ili tuchukua kutengeneza hiyo kazi. Tuna haraka ya nini? Kwa sababu filamu tunataka iwe nzuri. Filamu inaweza ikacheza zaidi ya miaka 30. Ni filamu ambayo inasadifu kitabu, kitabu kinafundishwa shuleni. Kwa hiyo kama ina uwezo huo, basi maana yake ni bora tutumie muda mwingi tuweze kazi ambayo tunaipenda sisi wenyewe ili ifike mbali zaidi.
Ni changamoto zipi mlikuwa mkizipitia katika ushutiji wa movie ya Vuta N'Kuvute?
Changamoto zilikuwa nyingi sana. Kumbuka hiyo filamu ni mazingira ya 50 za nyuma. Kwa kila kitu ambacho tulitaka kukifanya iakisi maisha ya Zanzibar kipindi kile, kuanzia nguo hadi kwenye production design hadi kwenye lugha. Kama ulitizama filamu utakuta kwamba lugha kidogo kiko tofauti, kwa sababu tumekaa na Maalim ambaye alikuwepo kipindi kile na alitusaidia kubadilisha baadhi ya maneno kiakisi kipindi kile. Kwa hiyo utafiti ulichukua miaka 2 na ulikuwa wakati mgumu sana, kwa sababu kwenye historia yetu sisi kile kipindi hatukuwepo nyuma ya kamera, hatukushika kalamu. Kwenye nyaraka nilikuwa naona picha za English Club, za railway na za clove plantations, lakini huko ngambo ya taarab nilikuwa sioni. Kwa hiyo kupata yale picha ilikuwa ngumu sana, lakini tulifanikiwa kutokana na ushirikiano kutoka Wazanzibari.